Unajua msee anaweza kukutana na wewe alafu akawa ako attracted na wewe ile vinoma sana, yenye akikucheki hivi mazee anasikia ni kama nyege zimempanda tu sana, anataka akuwe tu na wewe. Alafu anaku approach, mnabonga poa, unaingia box. Ile siku mna agree kwenda kumeet ama kwenda kuchapana miti mazee, hiyo ndio siku itadetermine kama huu msee atakuchapa kuni mara moja na lost ama atakuwa anakutaka zaidi. Sasa blunder huwa inatokea wakati msee anakuchapa kuni, ana lost na akuambii ni nini ambacho kilichotokea. Hii ni shida ambayo imekuwa na wanawake wengi na imekuwa ni mjadala ambao most ladies wanalalamika tena sana. Hebu tuingie kwenye hii video tuweze kujua ni nini ambacho kinaweza sababisha part 1. Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Leo niko na mjadala mwingine mnoma sana ambayo ninajua itakwaza wanadada kwa njia tofauti, lakini kwa vile ni nyinyi ambao mmesisitiza mngetaka kujua ni kwa nini mwanaume anakudinya mara moja ama anakulima kuni mara moja alafu anadisappear. Unashangaa huyu jamaa ameng'ang'ana hii muda yote, amekufuata kila siku, kila wakati ako na wewe, anakuambia good morning, good night, good evening, good afternoon, zote alikuwa anakujulia, lakini the moment umemfungulia mguu akaingia hivi akapotea. Nyinyi ndio mlitaka kujua ni kwa nini huwa ina happen hivyo. Keti kitako na usikize hii video hadi mwisho, kwa sababu kuna very strong points ambazo nitazimention na maybe mmojawapo unaweza kuwa iko ndani yako ama umepitia. Jambo la kwanza ambalo linaweza sababisha mwanaume akupige kuni na alost. Mwanaume amekutongoza wakati alikuona kwa mara ya kwanza, alikuona mwanadada ambaye unavutia na amekuona umeng'ara na anakuona ukiwa na heshima zako. Mmetongozana mpaka imefika wakati umekubali, sasa umeenda kwake, alafu inakuwa ni ile mdaro yani romance hata haijafika kwa foreplay, ni romance inafika na sasa ile hali ya kukudara, akikutoa nguo polepole, anateremka, anakutoa top, anaanza kukulamba nyonyo, anateremka, anaanza kutoa trouser, anatoa trouser. Alafu kuna wale wanadada ambao wanakuwa wamevaa trouser, wamevaa biker, wamevaa ngodha. So anatoa trouser, anakuja, tuseme ameanza na huku juu, anasikia ile jasho, anasema hii ni jasho maybe ya kutembea. Pale chini ya nyonyo pia kuna kuanga na jasho, anasema maybe hii ni sababu ya kusweti tu. Anateremka kule chini, anakuja na kutoa trouser, anakuja anatoa biker. Saa zile anatoa hivi ile ngodha, kama bado mmesimama hivi, harufu ambayo inatoka ya kwanza maybe ni mkojo, unasema labda ni uchafu tu wa kawaida, alienda kukojoa na akasahau kujipangusa. Alafu saa zile anakuweka pale kwa bed ama anakuweka pale mahali popote pale, mnaanza na ile missionary, anakufungua mguu hivi. Ha, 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 ha. Sasa inakuwa wewe ule ambaye ulikuwa unaonekana mtu wa heshima, umeng'ara, hata ukitembea kule nje watu wanakuona mtu uko na heshima zako, wanakuogopa. Na huyu jamaa ilibidi amegain more courage ndiye akaweza kukuapproach. Alafu mnafika pale, ile harufu ambayo inatoka pale ndio itadetermine kama atakuchapa shoti ya pili ama itakuwa ni hiyo moja na mkuwe mmemalizana. So jambo la kwanza ni harufu, sababu ile harufu wakati utafungua hivi mguu akiingia tu hivi, Ili pua liko huwa linaweza vuta harufu yako, kama ni mbaya itaweza kaa kwa mapua yake for almost a week, akiwa anafikiria tu hiyo harufu. So unafikiria anaweza rudi? Hawezi akarudi. Sasa la kuharibu zaidi ni wakati anaingiza hivi kuni, so the more anakudinya, the more anakunak, akichomoa hivi inazidi kutoka, inazidi kuchomoa, inazidi kuchomoa. Inamaanisha hata wewe mwanadada unaweza kuwa uko na infection ama ulala na mwanaume ambaye alikuambukiza maradhi na hukuchukulia maanani, ama wewe mwenyewe unasikia tu uko na maradhi lakini unaona ni harufu ya kawaida. Hivyo vile wao mnapenda kudanganyana ati lazima nunu iko na harufu, iko na natural smell yake, lakini sio hiyo ya uvundo wa kuoza. Jambo la pili ambalo linaweza sababisha mwanaume akakudinya mara moja na akapotea, uchafu. Kama vile nilianza mbeleni, jamaa anakuapproach, anakuona ukiwa dem mwingine mwenye heshima, anakuona uko msafi sana, wewe ni mtu yani to the outer you are very clean but inside you are very dirty. Eh? Anakuleta, mmeelewana, mmepiga Kiswahili vizuri, umemkubali, amekukubali, amekufeel, umemfeel, mdaro mdaro. Sasa anataka kupatie foreplay. Yeah? Foreplay inapatikana tena mambo ingine. Hasa unajua kuna wale wanaume ambao saa zingine tunapenda different styles. Nimekupiga missionary, ile harufu maybe hauna. Sasa naamua acha nikupige doggy style. Na kupigisha doggy style, sasa ile kitu ambayo ninaona kwa makalio yako ni unga. Makalio yako pale katikati ni white. Sasa hiyo ukishapiga doggy style hivyo, sasa ndio inaleta harufu zaidi ya kuharibu. Ama hata isipoleta harufu, lakini hiyo tayari ni turn off. Unafikiria atarudi? Ashajua wewe uko tu, yani uko mchafu. Sijui kama unanipata. Alafu jambo lingine ni huyu mwanaume, hii ni namba 3. Mwanaume anakuapproach, anakutongoza, mna share contacts, jioni ushaanza gasi yako imeisha, ama una token ama una credit. Mwanaume anasema hataki kujiangusha, na kwa vile amekupenda anakutumia tayari, hiyo ni maybe 1000 ishaenda. Kesho yake, oh, nilikuwa nataka kwenda harusi ama nilikuwa nataka kwenda salon, sina pesa, saidia na 1500. Kwa vile hutaki kujitupisha mbao ile yenye ulikuwa umetuma isiungue, sasa unaongezea ingine. Hiyo ni 2500 ishaenda, 1500, 20, 1000, 25 ishaenda. Alafu anaenda na silent. Sasa unaanza kujiuliza, ai, na huyu dem hii salon kwani hajatoka ama hii harusi alienda hajatoka? Sasa unamtumia message ajibu, unamtumia ingine ajibu. Sasa unajaribu na hey baby ama hey sweetheart, oh, unajua sijui kulikuwa salon haikutoshea vizuri, sasa nadaiwa. Wanakudai ngapi? Wananidai 1200, unatuma 1300 na ya kutoa. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo tayari ni 37. Siku ingine, oh, sijui kuna class, sijui tuko na nini, mtihani nini. Umeshaanza kuwa mzazi tayari. Umesha graduate from girlfriend to parent. Oh, from boyfriend to parent. Kwa sababu hutaki kujiangusha, zile zishaenda, hutaki zichomeke, unaendelea kujipatia moyo. Unatuma. Tayari 2 days, 3 days usha spend on her almost 5,000. Even maybe more. Huyu mwanaume atajipatia roho, lakini tayari ashajua wewe ni gold digger, wewe unamtumia. Na kwa vile yeye ashajua kwa akili yake, pia yeye anataka Kupata ile kitu ambacho atakachopata, ataendelea kucheza mchezo wako. Siku ile utasema umuonee huruma ama utajipeleka, ama siku ile mtaelewana na ufike ufungue mguu akupige kuni mpaka itoe moshi bila huruma, kwa sababu anarudisha pesa yake ambayo alikuwa ameinvest kwako. Anakupiga kuni na ana lost. Na hivyo ndio utaanza kujiuliza, mbona huyu mwanaume amenipiga kuni na akalost? Kwa vile from the word go ulionyesha intention ingine very different from the one ile alikuwa nayo. That is number 3. Number 1 nimesema ni harufu mbaya. Number 2 nimesema ni uchafu. Number 3 ni kwa vile wewe ulianza kujionyesha kukuwa gold digger, ulitaka kumtumia vibaya na yeye ndiye akakutumia vibaya zaidi na akakuachanisha hapo. Alafu utaanza kusema, oh, wanaume ni wale, si wanaume wako hivyo. Ila vile utakavyojiweka ndio vile atakavyokuchukulia. Ukijiweka wewe ni mwanabiashara, atakuchukulia kama mwanabiashara. Number 4, uko na jamaa anakupiga miti lakini hakufeel. Hakufeel. Kuna ile kitu ambayo inaitwa being emotionally connected, being yani kufall in love na mtu. You can get sex anywhere, you can buy sex, but you cannot buy love. Love, you need to earn it. So huyu msee anaweza kuwa kona wewe lakini hakufeel, unaelewa? Hakufeel. Kuna ile kufeel mtu kimapenzi na kuna ile kufeel mtu kingono ama kikuni, kuchapana kuni. Anakutaka kwa kuchapa kuni. Hey guys, thanks for watching. That is the end of part 1. Nashukuru sana kwa kutazama hadi pali ambapo tumefikia. Hapo ndio mwisho wa part 1. Natumai utaweza kujiunga nami kwa part 2 tukiweza kumalizia sababu za mwanaume kukuchapa kuni na akalost. See you in part 2.